Niko katika eneo hili la Kitanzini na unavyoona mnara huu, huu ndo sasa wenye asili la jina hili katika mtaa huu. Hiki ni kitanzi ambacho kilitumika kunyongea kipindi hiko cha wakoloni, na hapa kilichotuleta ni kitu kimoja tu kuhusiana na malalamiko ya wananchi juu ya vifusi vilivyomwagwa katika barabara hizi za vumbi zilizopo katika mtaa huu wa Kitanzini. Eneo hili limekuwa likilalamikiwa na baadhi ya wananchi wanaoishi katika maeneo haya kutokana na kifusi kumwagwa katikati ya barabara. Wanasema kwamba kifusi hiki kimemwagwa muda mrefu na hawaoni chochote kinachoendelea, na hivyo kimegeuka kuwa kero kwa watoto, wakina mama wajawazito, lakini pia hata wale watu wenye umri mkubwa, kwa sababu wanashindwa kupanda juu ya vifusi kupita. Na hata pale inapotokea changamoto, mama mjamzito ameumwa usiku ama kuna mgonjwa ametokea usiku, inakuwa ni changamoto kuweza kupita naye, wanalazimika kuwabeba mgongoni.
Laurent Eusebio Ruwago. Kwa changamoto ya hizi barabara kumwagwa vifusi katikati ya barabara zina athari kubwa sana. Kwa mfano mimi ni bodaboda, nimetoka kupakia mizigo ya wateja sio muda sana, hususani kwenye hii barabara, yani tunapata tabu. Ukiangalia hapa nyuma yetu kuna gesti inaitwa 4G, wamepaki magari barabarani. Kwa hiyo ukiwaomba nao wanakuwa wakali, unaona, kwa sababu na wenyewe wanatafuta nafasi za kupaki mle. Kwa kweli, yani serikali iangalie hili swala waweze kulitendea kazi. Ni sio kwamba ni maeneo tu haya ya Kitanzini, ni sehemu nyingi wamemwaga. Ukiangalia hata pale Mlandege stendi pale maeneo ya kwa Mzalendo pale, napo ni changamoto kama hizi hizi. Kwa mfano asubuhi kulikuwa kuna mvua kubwa sana. Haya, tunapeleka watoto asubuhi mashuleni, si wengine tunadondoka nao, ili mradi tunafika nao hivyo hivyo kijanja. Ombi la serikali, naomba kama wakifanya maamuzi ya kututengenezea barabara wafanye kwa wakati, sio kutuachia hivi vifusi. Ni changamoto kweli. Angalia hadi mfano kwa hapo, ukiangalia hapa mama mjamzito ghafla tu amepata tatizo usiku, inabidi akimbizwe hospitalini, lazima tumbebe mgongoni.
Ni tunani waje wasindilie, wasambaze huu udongo. Magari yanapita kwa shida, mabodaboda yanataka hata kugonga watoto, maana wanapita kwa kuyumba, si mahali yumba hapa, wanapita kwa shida. Ni hiyo, ni hilo tu. Sasa sijui wao huko wana uamuzi gani? Maana atakanyaga lile jiwe tampeleka huko, tayari mguu umeshakuwa tayari umeshaharibika.
Kwa jina naitwa Mwanaeli Mbaruku. Kero ya haya matuta yamemwaga siku nyingi, tunaona yasambazwi na watu wazima wanaanguka kila siku, watoto kama hivyo mnaona, tunaona kama uchafu tu.
Ombi lako ni lipi kwa wahusika waliokuja kumwaga vifusi hivi?
Ombi langu waje wakusanye wanani, watawanye, wayatawanye kama walikuwa wanayataka wamewekeza au wanaondoka nayo au wanayachukua wananani, wanayaacha hapa hapa. Watoto wanacheza hapa wanavunjika.
Tumeweza kuyasikia maoni ya wananchi wanaokaa katika eneo hili wakilalamikia kifusi hiki kuwa kimemwagwa muda mrefu, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Rai yao kwa serikali ama watu waliohusika kumwaga kifusi hiki kwamba waje wakitawanye, kwani kumekuwa na watoto, wazee na hata wagonjwa ambao wanadhurika kutokana na kifusi hiki. Kutoka katika eneo hili la Kitanzini, mimi ni Zuhura Zuheri.